Kitengo cha swali kuu siku ya leo. Changamoto ama swali linakuja kwa njia hii ya kwamba je, umoja upo? Je, kuna umoja? Tazama matukio yanayotokea msikilizaji, katika hii karne ya 21. Ukitazama matukio tofauti tofauti katika mazingira yako msikilizaji, je, unaona kama umoja upo? Je, unaona watu wakishirikiana? Je, unaona ushirikiano thabiti? Katika kitengo cha swali kuu siku ya leo, tunaangazia swala la umoja. Biblia inatuagiza ya kwamba tuwe na umoja, lakini je, umoja upo? Kwa ground naona umoja upo? Ukitazama matukio yanayotokea katika hii karne ya 21 msikilizaji, je, yanaashiria umoja ama utengano? Ukiangalia matukio tofauti tofauti yanayotokea, je, unaona yakiwa hayo matukio haswa yakiwa yanaashiria umoja ama yanaashiria utengano baina ya jamii? Msikilizaji, tuko katika karne ambapo watu wanauana ovyo ovyo, watu wanauana kiholela, watu wanauana wenyewe kwa wenyewe. Visa vya vita vimekithiri, visa vya dhulma vimekithiri, upendo umedidimia. Je, umoja upo? Ndio tunaangazia leo katika kitengo hiki cha swali kuu, kitengo cha swali kuu katika kipindi cha Sabato Njema. Leo tunaangazia hili swala la umoja. Je, umoja upo? Biblia inatuagiza ya kwamba tuwe na umoja, tuwe na ushirikiano, tuwe na maelewano kati yetu, ndiposa tuweze kutembea pamoja, ndiposa tuweze kulitukuza jina la Mwenyezi Mungu. Lakini je, umoja upo? Je, ushirikiano upo? Ndo tunaliangazia katika hiki kitengo cha swali kuu. Kumbuka kitengo cha swali kuu, msikilizaji, huja na swali fulani. Kitengo cha swali kuja na swali fulani ambalo kidogo linatutia changamoto, lakini kupitia hiyo changamoto, msikilizaji, tunaweza kujifunza, tunaweza kujua shida iko wapi, tunaweza kujua shida iko wapi na tumeathirika kivipi kama Wakristo wanaosubiria urejeo wa Yesu Kristo. Alafu baadaye tunaweza kujirekebisha, baadaye tunaweza kujiweka vizuri kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Baadaye tunaweza kufuata maagizo na masharti ya Mwenyezi Mungu, alafu tunakuwa sawa hata tunaposubiria urejeo wa pili wa Yesu Kristo, hata tunapojiandaa na kujitayarisha kwa ajili ya uzima wa milele. Leo katika kitengo cha swali kuu, swali ambalo tumeletewa katika hiki kitengo ni kwamba je, umoja upo? Tuko katika nyakati, msikilizaji, tuko katika nyakati ambapo watu wanajipenda wenyewe tu. Watu wanajipenda wenyewe tu. Ule upendo wa ndugu na dada umepungua. Watu wengi hawatakie wenzao mazuri tena, msikilizaji. Napata ya kwamba maendeleo ya mwenzako inakuuma. Tunaulizwa katika hiki kitengo cha swali kuu ya kwamba je, upo umoja? Je, umoja upo? Watu hawataki kuona wenzao wakigrow pale. Watu hawataki kuona wenzao wakiendelea. Wivu umekithiri katika jamii. Swali ni kwamba je, umoja upo? Ndio tunaliangazia katika kitengo cha swali kuu siku ya leo, msikilizaji, ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2023. Tunaliangazia hili swala la umoja katika kitengo cha swali kuu, kitengo ambacho kiko katika awamu ya pili ya kipindi cha Sabato Njema. Je, umoja uko? Ukizingatia maeneo ama ukizingatia maneno tofauti tofauti, ukizingatia matamshi tunayoyatoa kinywani katika hii karne ya 21, msikilizaji, je, maneno yetu na matamshi yetu yanaashiria umoja katika mazingira yako ya kazi, katika mazingira, yani kokote tu uliko, ukitangamana na watu, ukiinteract pale na watu, kutokana na matamshi yako ama kutokana na matamshi yao, Kwenye huko bila shaka mkiwa pamoja na watu mnaongea, mna share ideas hapa na pale. Je, kulingana matamshi ambayo unayasikia ni matamshi ya umoja kweli ama ni matamshi ya kuleta utengano? Lakini Biblia inatuagiza ya kwamba ni vizuri tuwe na umoja, ni vizuri tuwe na ushirikiano, ni vizuri tuweze kuelewana, tuweze kutembea pamoja. Swali katika kitengo ni je, huo umoja ambao Biblia inatuangazia inauangazia upo? Ukiangalia mazingira tofauti tofauti tunayoyaishi, msikilizaji, je, umoja upo ama ni chuki imekithiri? Je, kuna umoja ama ni utengano? Je, kuna umoja ama utengano? Je, kuna upendo ama ni chuki? Wivu imekithiri.